Mungu linasemaje? Pasipo maono watu wacha kufanya nini? Kujizuia. Utalala na kila mtu kwa sababu una vision. Ila ukishakuwa na vision, kuna aina ya watu ukiwaona hata kuwatamani uwezi. Ukiwa una vision, wewe twende tu, itajulikana. When you have vision, there are certain things you won't do. Kuna aina ya watu utatazama, la sijichanganye. Yaani kwa kumwangalia tu. Mungu akupe kujua unacheza na nani msimu huu.
Amen.
Kuna watu sio wa kuambatana nao.
Amen.
Chunguza watu unaoambatana nao. Chunguzeni watu mnaowadate. Na hili nitaliongea mwaka mzima. Kwa sababu kati ya vitu vinavyofanya watu wasisogee ni tabia za uzinzi na uasherati. Huku baba ana mtu, huku mama ana mtu. Ndoa ya watu wanne, open relationship. Huku huyu baba mwenye mtu na huyu mtu naye ana nani?
Ana mtu.
Anayetumia ARV. Alafu unasema mimi siwezi kupata ukimwi. Ukimwi utakupata.
Amen.
Sasa kwa nini nakwambia hivyo vitu vitakuzuia kukaa pale juu? Kwa sababu hayo ni matobo. Ninachokwambia kinakusaidia.
Amen.
Ni matobo. Alafu yani usije ukajidanganya, ukimwi bado unaua. Maana nabii niende kama sasa tuko kwenye tarehe 1 Disemba. Bado kuna magonjwa yatakuharibu. Sasa mimi nisipokuambia hapa kanisani, hamna mtu mwingine atakayeenda kukwambia. Tabia kuwa na multi multi, una vijana ume 6, mwenyewe unajiona mjanja, yani wewe ni mshamba. Una wasichana sijui 5, wa nini wote hao? Ah, unajua ujana, wewe sio kijana, wewe muuni tu. You are enjoying wanapopigana, wanapokupigania. Ila hauhesabu gharama za wewe kukosa pia hela. You can't keep money when you have a lot of relationships. Bado ukimwamini Mungu, Mungu anaweza kukupa mtu mmoja ambaye ana kila kitu ndani yake na wewe usiamini.
Amen.
Ukakaa naye ukacheka, mkaomba pamoja, mkapanga mipango pamoja, mkasogea pamoja, watu wawili au watatu. Wewe una timu. Yesu mwenyewe alikuwa na watu 12, shetani mmoja. Wewe una watu wangapi?